Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa Aywa TV. Kama kawaida yetu na kama ilivyokuwa ada tulivyokujulisha toka siku za mwanzoni, toka siku ya Jumatano tukaja siku ya Alhamisi na leo ya Yaumul Juma, tunaendelea kukuhabarisha. Leo ndo siku ile ya kilele, ndo siku ambayo siku adhimu, umeona, siku ambayo kuna dhikri kubwa, umeona, katika makaribisho haya. Nafikiri kama unaona taratibu na zilivyo hapa, kama unavyoona haya ni maandalizi ambayo yanaandaliwa hapa karibu katika hadhara, umeona, hadhara ya dhikri ya kijiji cha Shangani-mkokotoni. Hii ni hadhara ya kijiji cha Shangani-mkokotoni visiwani Zanzibar. Kama unavyoona, haya ndio maandalizi ambayo yanaanza kuandaliwa, maandalizi yako mbalimbali, maandalizi mengi. Kumbuka leo pia ni siku ambayo kuna iftari. Tutakupeleka moja kwa moja pia uangalie maandalizi ya iftari ambayo yanavyoandaliwa na wageni mbalimbali, kadiri wanazidi kuongezeka na wanazidi kuonekana watu mbalimbali na wanafika viongozi mbalimbali. Wameshafika, Sheikh Walid ameshafika na mashekhe wengine kibao wamefika. Mashekhe wengi sana wamefika katika hadhara hii. Hivyo usikose, ungana nasi Aywa TV, tutakuhabarisha kila baada ya dakika, kila baada ya saa, tutaendelea kukuhabarisha taratibu mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinavyojitokeza katika hadhara hii ya kijiji hichi cha Shangani. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika na mengine yanakuja kufanyika ambayo tutakuwa nayo siku ya leo. Ungana nasi Aywa TV katika swala hili moja kwa moja. Kama hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu na pia uweke alama ya kengele hapo ili tutakapokuwa live uweze kupata notification. Ungana nasi Aywa TV, ulimwengu kiganjani. Hiyo kama unavyoona hapo, kina mama wanajiandaa na iftari ya mashehe mbalimbali pamoja na waumini wote watakaofika. Kama unavyoona sehemu ni nyingi sana ambazo zinazofanya maandalizi haya ya iftari, ambayo kama unavyoona hapo kuna kina mama na kuna sehemu nyingine tunakupeleka zaidi uende ukaone. Kuna vitu vingi ambavyo vimeandaliwa. Hapa kuna ndugu zangu wanafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya iftari. Usinione kama macho yangu yanatoa machozi. Hapa kuna vitunguu vinakatwa hapa. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam, kwema shehe.
Kwema, vipi hali yako?
Nashukuru.
Unaitwa nani alhabibi?
Naitwa Rama Faki Abdallah.
Rama Faki Abdallah. Naona unafanya maandalizi ya iftari.
Yes, sawa sawa.
Naona unafanya shughuli ya kutoa vitunguu.
Tunaandalia wageni wetu inshallah kwa ajili ya iftari, yes.
Hii shughuli ina ugumu sana kwa upande wako?
Haina ugumu.
Haina ugumu.
Kawaida tushazoea sana. Kila mwaka huwa tunafanya.
Na kila mwaka unaishazoea. Na kwa upande wako taratibu zinakuwaje? Una hivyo mnatoa hayo maganda au mnafanyaje hayo miselenge?
Hapa kiufupi tunasaidia mafundi ili jambo lao liende haraka sana katika mapishi kwa wakati.
Kama hivyo unavyofanya hivyo basi tayari hapo.
Bila shaka huku isha baada tunazitoa hizi haya maganda yake ili kuyatupa.
Aha. Ala, unazimenya ni moja kwa moja.
Kwa
Kwa hiyo hapa hichi kinachukuliwa kinapasuliwa, yani kama hivi yani.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, na mimi nafanya shughuli hii japo wallahu hata sekunde kadhaa nipate baraka kama wenzangu wanavyopata. Umeona Namna hiyo.
Mafundi hivi kisha wanaweka sawa wenyewe.
Mafundi ndio wanaweka sawa. Inshallah.
Just company tu tunawapa.
Aha. Lakini nilijua kwamba ni wahusika maalum, kumbe ni just company. Kwa unafanya namna hii.
Ndio. Tunafuata maelekezo wanavyosema wenyewe.
Aha. Kwa mimi hapa napatia kama hivi.
Kawaida hapo.
Aha, mashallah.
Hapo imeisha hapo.
Hapo imeisha. Shukrani sana.
Asante.
Unawaambiaje kwa wale ambao waliokuwa mbali kwa ajili ya dhikri hii ambayo iliyoandaliwa na shughuli hii pamoja na iftari? Unawaambiaje wawe karibu au waliochelewa? Unawaambia jambo gani kwa
Naambia hajachelewa ili wafike kwa wakati inshallah, wapate iftari na zikri kwa baadaye usiku itakuwa inaendelea mpaka kesho asubuhi inshallah. Waje kwa wingi, muda bado upo.
dhikri? Tunakesha.
Tunakesha tukijaliwa.
Allah. Labda wengine wanahofia kwa sababu labda inawezekana nani iftari ni ndogo au una chakula kidogo.
No. Ni kawaida kuanzia jioni, kuanzia saa 10 mpaka kesho asubuhi inshallah tutakuwa tupo hapa.
Hakuna changamoto yote ambayo mnaipata hapa wakati mnaandaa?
Changamoto naona hapa hamna hapa. Nashukuru Mungu aijalie mvua kidogo. Changamoto labda ije mvua tu.
Kwa nyinyi wapishi changamoto ni mvua, lakini kwa sisi ambao tunaongea tunasema ni rehema kwetu.
Yes, sasa sawa.
Inshallah biidhnillah, nakushukuru sana ndugu yangu.
Okay, na nyinyi nakushukuruni sana.
Inshallah tuko pamoja. Inshallah, jazakallah. Wapenzi wa Aywa TV, kama ulivyoweza kumsikia ndugu yangu alivyoweza kuelezea namna anavyofanya shughuli zake na kipambana katika jambo hili la iftari. Kama unavyoweza kuona watu ni wengi wanaendelea kupambana na sehemu ni nyingi, sehemu zinapikwa ni nyingi, kuna chakula huku, kuna chakula huku, yani vitu ni vingi sana ambavyo vinaandaliwa hapa.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.